Bwana Yesu asifiwe. Somo langu natamani kulichukua katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 1. Natamani kutufunza simama katika zamu yako. Mwanadamu asimame katika zamu yake. Nabii Habakuki anatueleza kusimama katika zamu yetu. Ni msemo wa kibiblia na wa kiroho unaye maana ya kuwajibika kikamilifu katika nafasi yako au katika wito wako au majukumu uliopewa na Mungu kwa ajili ya Injili au kwa ajili ya maombi. Ina maana kusimama katika zamu kunatamani kutuambia kwamba kila mmoja wetu asimame nafasi aliyoipewa na Mungu kanisani. Katika kanisa mna waombaji, katika kanisa mna wazee, mna wachungaji, mna wainjilisti, mna walimu. Na hao wote kila mtu ana nafasi yake, manabii wana nafasi zao. Kila mtu katika kanisa Mungu amemuokoa ili asimame katika zamu yake. Nabii Habakuki alisimama katika zamu yake, akaomba Mungu katika zamu yake ili alione lile ambapo Mungu atakalo mwambia. Inamaanisha kwamba wahudumu wa maombi wasimame katika maombi ili Mungu awaoneshe kipi anahitaji kwao au anahitaji kwa kanisa. Wachungaji na wao wajibike na wasimame katika zamu yao ya kichungaji, wachunge kondoo za Mungu pasipo kudai mshahara. Walimu wazidi kufunza, watumishi wazidi kufunza, waamini wazidi kufunza Wakristo ili wazamilie kiroho katika neno la Mungu. Manabii wazidi kutoa unabii kama nafasi zao, kama kusimama katika zamu zao, kila ambapo Mungu anawaambia kwa ajili ya kanisa. Manabii nao wasitoe unabii wa uongo, ili watoe unabii ambapo wameambiliwa na Mungu, si wa mawazo. Kwa sababu kuna manabii mengi tunayaambiliwa ni manabii ya mawazo ya kupapasa. Kwa maana hiyo, mimi kama mimi natamani nikujulishe kwa siku ya leo, ndugu mtumishi mwenzangu au Mkristo mwenzangu au muamini mwenzangu, nasimama katika zamu yangu ya utumishi. Na wewe je, unasimama katika zamu yako ya utumishi au umerudi nyuma, umeregea, umesinzia, haupo tena baridi wala moto? Inaibidi uwe baridi au uwe moto, tutambue fungo lako ni lipi, kama vile asemapo katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana. Natamani nikuambie kwa siku ya leo, wewe mwenye maombi au wewe muombaji, usimame katika zamu yako. Uko katika zamu ipi? Kwa sababu zamu ni nyingi. Kuna baadhi katika makazi wanatumika katika zamu ya asubuhi, kuna baadhi wanatumika katika zamu ya jioni, na wengine katika zamu ya usiku. Sasa wewe unakuwa katika zamu ipi? Tukitizama katika zamu, Daniel alisimama katika zamu yake ya maombi, na aliposimama katika zamu yake ya maombi alifungwa, akatupiwa katika tundu la simba ili auawe na simba. Lakini kwa sababu alisimama katika zamu yake, Mungu alimtetea katika zamu yake. Shadraki, Abednego na Meshaki walisimama katika zamu yao ya kukataa kuabudu sanamu ya mfalme Nebukadneza, lakini walitupwa katika tanuru la moto. Mungu alipoona msimamo wamesimama katika zamu yao, akawatetea. Walitoka katika moto bila kuungua. Natamani nikupe imani kwa siku ya leo, nikukaze ndugu Mkristo, usimame katika zamu yako. Kama wewe ni muumbaji, usiregee kuomba. Hiyo ndio zamu yako ambapo Mungu alikupa. Kama wewe ni mchungaji, usirudi nyuma kuchunga kondoo.
Usiseme kondoo zinanisumbua. Hiyo ndio kazi ya kondoo. Kama wewe ni mwalimu, uzidi kufunza na usirudie nyuma ya kwamba wanisikilize. Mungu au Roho Mtakatifu atatenda kazi peke yake. Wewe endelea kufunza neno la Mungu. Kama wewe ni nabii, zidi kutoa unabii wako. Na kama wewe ni mzee, zidi kushauria watu katika makanisa, kwa sababu kanisa limekuwa katika hali ya kushikwa na mwovu shetani. Shetani ameingiza watu katika kanisa ili waliangamize kanisa lake. Lakini Mungu alisema ya kwamba, akamwambia Petro, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Na Petro alisimama katika zamu yake ili alijenge kanisa la Bwana, na milango ya kuzimu kweli, kipindi cha wakina Petro cha mitume, kanisa lilisimama imara. Lakini kipindi chetu sisi kanisa halisimami imara, linayumba, linakuwa katika bahari kubwa ambapo mna matofari ya maji. Mnakuwa kama vile mtumbu unajumbajumba katika maji. Waliosema ukweli na kusimama katika zamu zao wanakuwa wachache paraporo ya wale watu wasiosimama katika zamu zao. Jioni ya leo au mchana wa leo, natamani nikuambia kwamba tusimame katika zamu zetu. Anayozungumza ni Pastor Emedi Lulinda, na Mungu akubariki.